Dadi, mbona kaa kuna mtu anatukimbilia?
Yes. Ah, hawa ni machokoraa tu hawa. Umesikia binti yangu? Hawa ni machokoraa tu. Achana naye. Kijana wewe.
Dadi, ina vitu vyote vyangu, ni pochi yangu hii.
Eh? Wewe siku ile unasema umepoteza ataelekea wewe ndio kutoka umempola. Eh? Umempola mwanangu eh?
Dadi.
Faza! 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 Faza!
Dadi, mbona kaa kuna mtu anatukimbilia?
Yes. Ah, hawa ni machokoraa tu hawa. Umesikia binti yangu? Hawa ni machokoraa tu. Achana naye. Mara nyingi wanakuwa ni vibaka pia hawa.
Lakini si ungemsikiliza.
Unamsikiliza hawa omba omba hawa. Mwisho wa siku unasimamisha gari wanakuja kukuibia vitu mwanangu. Don't do that. Kaa mbali na watu kama hawa. Umenifahamu?
Okay dadi, nimekuelewa.
Sipendi kuwa karibu na watu kama hawa. Umenielewa binti yangu?
Nimekuelewa.
Okay.
Faza! Faza! Faza!
Kaka, nifiche kaka, utaniua, nifiche.
Mimi kaniambia tukafanye kazi, tukafanye kazi, tukafanye kazi. Mimi mwenyewe mtu wa kazi, mwenyewe mtu wa kazi, mwenyewe mtu wa kazi. Sina hela niache kazi. Siwezi nikaacha kazi.
Wewe mtabangi.
Fiche, utaniua.
Njoo huku, njoo. Blaza. Jamaa dogo moja kapita na kuku mweusi.
Mimi sijamuona bro.
Sema fresh.
Shusha mizigo mama.
Dadi, pochi yangu mimi siioni.
Mami, umetizama vizuri chini ya gari, labda itakuwa imedondoka hapo.
Dadi bana, hamna.
Hebu angalia kwenye mifuko yako kwanza.
Hamna, mimi mwenyewe nilikuja nayo, lakini dadi nataka pochi yangu mimi sijui naipata wapi.
Au utakuwa umeisahau ndani mama.
Hamna, nilikuwa nayo pale dukani nilipoenda kununua vitu.
Utakuwa umeangusha pale. Au ndio yule kijana tukazungumza kibaka labda akawa anatukimbizia na gari.
Pengine itakuwa hivyo. Sasa dadi, pochi yangu ina vitu vya msingi.
Ah, don't worry, don't worry. Vitu gani?
Dadi, lakini mule kuna vitambulisho vyangu, kuna hela mimi.
Ah, basi acha mama, usilie. Ingiza mizigo ndani. Nitafanya utaratibu, vitambulisho nitakutolea vingine na pesa nitakupa, hamna shida. Chukua mizigo ingiza ndani, usipate tabu mwanangu. Sawa binti yangu? Haya mama, ingiza mizigo ndani. Nitakulia kwa vitu vidogo tu hivyo. Nitakufanyia mpango. Watoto hawa bwana.
Hivi unajua kwamba ulibakisha kidogo tu ufe? Yaani ulibakisha yani kiduchu sana mdogo wangu upotee. Alafu ungekufa kwa mambo ya kijinga. Kwanza huyo kuku wa kwako au wa nani?
Kuku ni wa kwangu huyu blaza.
Dogo nakuuliza tena, huyo kuku wa kwako wa nani?
Kuku wa kwangu huyu blaza.
Sasa kama ni kuku wako, mbona watu walikuwa wanakukimbiza? Wameshika mawe, wengine wameshika mapanga mdogo wangu. Wanataka wakuue wewe.
Mimi nishakwambia kuku ni wa kwangu.
Mdogo wangu, wewe unanifanya mimi mtoto mwenzio. Wewe una kuku, unafuga kuku wewe?
Fuga ndio.
Wadogo, acha ujinga. Sawa eh? Kwanza wewe unaishi wapi wewe?
Mimi naishi hapo mbele mbele.
Dogo, nimekuambia unaishi wapi? Mimi usiniambie hapo mbele mbele, unaniambiaje hapo mbele mbele? Unaishi wapi?
Hapo mbele mbele nishakwambia blaza, naishi hapo mbele mbele.
Wewe nitakubomoa. Niambie unaishi wapi, usiniambie hapo mbele mbele, mbele mbele ndo nini? Sema brother, mimi naishi sehemu fulani. Unaambiaje unaishi hapo mbele mbele?
Blaza, acha tu nikwambie ukweli. Mimi sina pa kuishi. Wazazi wangu wote wamefariki. Sina baba, sina mama. Mimi nilikuwa naishi tu kwa watoto yatima. Nimetoroka maisha yenyewe kule hata sielewi. Ndio sasa hivi naiba kuku.
Ah, kwa hiyo hapo ndo umekubali kwamba unaiba, si ndio? Kwa kumbe kuku umeiba wewe. Sasa nisikilize kwa umakini, sawa eh?
Ndio.
Kuanzia leo, kuanzia lini?
Leo.
Kuanzia lini?
Leo.
Mimi nitakuwa brother yako. Sawa eh?
Ndio.
Mimi nitakuwa nani?
Blaza wangu.
Mimi nitakuwa nani?
Kaka yangu.
Yaani hamna kupindisha, hamna kukataa. Unajua mimi mdogo wangu mwenyewe nilikuwa mwizi kama wewe. Si unanielewa? Yaani mimi nilikuwa mwizi mchafu yani. Mimi nilikuwa naiba vitu vingi kinoma mdogo wangu. Sio kuku tu. Mimi nilikuwa naiba maflati, nilikuwa naiba mpaka pikipiki za watu mdogo wangu. Lakini baadaye nikaja kuona ni ushamba, ni ujinga, niachane nayo. Usinione mimi nabeba matakataka sasa hivi. Nimekuwa kama mbeba taka mdogo wangu. Sio kwamba napenda, sio kwamba nafurahia mimi kudhalilika. Sema nimeona poa. Nikipata 200 500 mimi maisha yangu fresh naishi. Sasa hivi tamaa na vitu vya watu sitaki. Sasa hiyo tabia uliokuwa nayo wewe mimi siitaki. Nataka mdogo wangu ubadilike. Wewe si unataka kufanya maisha?
Ndio.
Sasa utakuwa na mimi. Yaani mimi nitakapoenda mimi, wewe utakuwepo nyuma yangu. Si unanielewa?
Kuelewa blaza.
Utakuwepo nyuma.
Yangu.
Sasa tuondoke. Na huyu kuku leo tunaenda kumla mchuzi. Ila ndo wa mwanzo na wa mwisho. Ndo wa mwanzo na nini?
Mwisho.
Wa mwanzo na nini?
Mwisho.
Sasa wewe wako uibe tena mdogo wangu, nitakupa mabao. Nitakuvesha. Ah, tuondoke.
Asante jamani, asante.
Skola, unafanya nini hapa? Unafanya nini?
Ameniletea pochi yangu na vitu vyote viko sawa.
Wewe kijana. Umefuata nini hapa?
Amna faza, nimemletea pochi yake kwa sababu kuna siku moja mlikuwa
Ulimletea au ulimwibia?
Amna, siaiba pochi mzee.
Wewe kijana wewe.
Nimeiokota. Faza, mimi siaiba pochi.
Alafu wewe kijana wewe.
Dadi, ina vitu vyote vyangu, ni pochi yangu hii.
Eh? Wewe siku ile unasema umepoteza, ataelekea wewe kutoka umempola. Eh? Umempola mwanangu eh?
Dadi,
Amna faza.
Eh?
dadi hapana.
Amna.
Nini?
Hapana dadi yenyewe.
Wewe siku umesema umepoteza pochi utakuwa kakupola huyo.
Amna faza.
Ilianguka.
Nimeiokota.
Una uhakika? Haya. Toka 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 toka. Alafu siku nyingine na. Bravo. Nyie msikanyage tena hapa kwenye nyumba hii. Mmenielewa ni vijana? Msikanyage tena kwenye nyumba yangu hapa. Mara nyingine nikija nakata vichwa vyenu hivyo. Wewe ingia ndani.
Bosi, mimi si nilikuelekeza usimpelekee ile pochi, ona sasa uliloletewa. Si bora tu tungechukua tungeenda kununua nguo. Sasa nguo gani zinazovaa? Angalia migome chanika, tafikiri mtoto mdogo bwana. Mimi mzee wake namfahamu ule. Kuna vitu vya kupeleka, kuna vitu vya kupeleka. Kwanza kuanzia leo mwanangu wewe nikataa.
Poa, inakuwaje bro?
Wa fresh vipi kaka?
Fresh eh? Ulikuwa na mgeni wako hapa. Sisa, si ndio huyo hapa?
Hey, asante.
Ah, basi poa.
We kaka, naomba niombe samani kwa kitu kilichotokea nyumbani, maana sikutegemea kama babangu angekupokea vile. Ila pia nashukuru kwa kuniletea mkoba wangu, na nimekuletea hii kama asante kwa ulichokifanya kwangu. We kaka, wewe we kaka, nisamee, mimi sijapenda kilichotokea nyumbani. Pokea basi zawadi yangu. We kaka, wewe we kaka, basi hata ungenisikiliza hata kidogo. Pokea basi hata hii zawadi. We kaka, nisikilize basi mwenzako, pokea nachokupa. Mwizi! Mwizi!
Oa, kuwa makini mwanangu, huu mtaa sio watoto, ombeni mtapewa. Shika.
Lakini si ungechukua tu, ni wa kwako.
Oa, chukua zawadi yako mkali. Shika basi.
Thank you.
Vipi dadangu?
Nisaidie, mguu unaniuma.
Kwani ulikuwa unaelekea wapi ndugu yangu?
Kwani nda huku.
Basi msogeze. Jikaze basi ndugu yangu eh.
Taratibu. Basi, basi. Acha tu, utakaa sawa. Njoo kae.
Sasa ina maana tayari ushakaa fresh.
Mimi niko sawa, njoo kae. Kaa hapa. Unaonekana ni mkarimu sana. Na sijawahi kukutana na mwanaume mkarimu kama wewe.
Dadangu, mimi sioni haja ya wewe kunisifia kwamba mimi ni mkarimu sana, kwa sababu mimi naamini kila binadamu ni mkarimu kwa binadamu mwenzake. Kwa hiyo suala la mimi kukusaidia wewe, mimi naona ni suala la kawaida tu, kwa sababu hata ingenikuta mimi, angetokea binadamu mwenzangu angenisaidia. Vipi lakini mguu wako unaendeleaje?
Mimi mguu wangu uko sawa. Ina maana uniamini?
Hebu ukunje nione kwamba kweli upo sawa.
Uko sawa. Si unaona? Uko sawa.
Basi vizuri ndugu yangu. Mimi nikuache niende nikaendelee na mishemishe zangu.
Samahani. Jina lako nani? Maana toka ulivyonisaidia pale hata sikuuliza jina lako.
Mimi naitwa Juma, sijajua wewe jina lako.
Ah, Juma. Mimi naitwa Asma. Sasa Juma, nikiwa na shida na wewe nakupata vipi? Au unaishi wapi hapo kwenye mtaa?
Mimi siishi mitaa hii hapa, ila ukiwa na shida na mimi sana, mimi napatikana pale ambapo umepata tatizo. Kwa hiyo kama utanihitaji au kama utakuwa na shida kubwa sana na mimi ya msaada wowote ule, maskani kwangu ni pale.
Oh. Naweza nikawa rafiki yako?
Sawa tu, kwa sababu mimi sioni shida ya binadamu sisi kuwa marafiki au ya sisi vijana kuwa marafiki. Yaani vijana kuwa marafiki ni ishara mojawapo ambayo ni nzuri sana katika umoja wa taifa letu. Kwa hiyo tunaweza pia tukawa marafiki, hamna shida.
Basi sawa. Nimefurahi kusikia hivyo.
Sawa, basi ndugu yangu, mimi nikuache nikaendelee na majukumu yangu, kwa sababu si unajua ni muda wa kutafuta tonge huu.
Sawa. Nimefanikiwa.
Kweli?
Kweli nimefanikiwa.
Jamani shoga yangu. Yaani hata sijategemea. Mimi mwenzio yule kaka kila nikijaribu kumfuatilia hataki, ananikwepa. Ila huwezi amini kwa jinsi alivyo. Nimetokea tu kumpenda. Lakini toka amekuja nyumbani kuniletea mkoba wangu, baba alimwakia, ikafikia hatua hataki hata kunisikiliza. Ila kama umefanikiwa, na imani nitampata. Nampenda sana.
Jamani. Mbona yule kijana ni mpole sana. Na jinsi nilivyompa ule mtihani wangu, angekuwa mwingine hata asingenijali, lakini yeye kanijali. Yaani mpaka nilikuwa nasikia raha jamani.
Da, mimi mwenzio hataki hata kuniona. Kulingana na hilo tukio ambalo alifanywa na babangu. But nampenda sana. Yaani sijui hata nielezeaje, ila kama umefanikiwa kuwa karibu naye, nafurahi. Alikwambia anaitwa nani?
Nilimuuliza jina lake, anasema anaitwa Juma.
Wow. Lakini kumbuka kwamba hii ni mission kati yangu mimi na wewe. Usije ukajikuta unampenda bure, tusije tukakosana rafiki yangu.
Jamani, sio vitu vyangu vile. Acha mimi niwe nyumbani. Mwanzo nimetoka muda mrefu.
Hapo mimi naenda ndani, baba si unajua alivyo mkali.
Kwa heri.